But marginalized. Niseme hivyo kwa sababu wakati umeolewa katika mji ya wenyewe, bwana akufe akuache hapo. Hiyo mambo ya shamba unakaa hapo kama squatter. Na kama shamba bado iko kwa majina ya babu, hata kama unataka upate cheti chako ni ngumu kupata land title deed, sababu wewe hukuzaliwa pale. Utaorganize namna gani ndio upate hiyo cheti? Maneno ingine ni succession, wenyewe tu ndio wanataka wafanye, na kama wewe mama umewachwa hapo na unataka ukuwe na cheti chako, utakuwa punished, hautapata hiyo title deed mpaka siku ingine utakufa, ndio we hujui kama watapata ama watoto wako watapata. Kwa hivyo hapo tunaona ni haki itendeke kwa wakina mama, bora tu succession kama mama anaweza kufanya afanye. Tena upande wa hiyo succession, ningependa kuomba serikali iweze kujua ya kwamba hizo taxes zenye tunatoa ijulikane ya kwamba ni wakina mama ambaye bwana mzee wake amekufa na anataka kufanya succession iwe tofauti na wengine. Upande wa kusomesha watoto wetu kama wajane, tunaona ya kwamba ingawaje kuna kitu inaitwa basari wakati unaposomesha kwa secondary school. Hii basari inapotolewa, inatolewa kwa jumla ya watoto wote, hata mtoto wa daktari, hata mtoto wa mwalimu, hata mtoto wa pilot. Mtoto ambaye hana baba anapewa 3,000. Mtoto ambaye ana wazazi wote wanafanya kazi anapata 3,000. Jambo ambaye inafanya mtoto yatima anakaa akitembea kwa njia kila wakati, ana nafasi nzuri ya kusoma. Kwa hivyo serikali ingeweza kuangalia hiyo mbele ya watoto wetu wa Kenya. Upande wa wamama kwetu, tungependa fedha serikali itengeneze ya kufanya civic education upande ya wakina mama, waweze kujua haki yao, waweze kujua wanaweza fanya nini ili wajimudu kimaisha. Sisi kama wakina mama saa zingine tunaweza fanya bidii tupate sehemu ambayo tunaweza fanya development, kama tunaweza pata plot ama shamba. Ujue hiyo ni shamba ya organization kama sisi maendeleo ya wanawake, na inatakikana tujenge ili isaidie wakina mama kufanya maendeleo yao. Na unaweza pata vile sisi ni majority and on the other side we are the marginalized. Unapata wenye wako kwa power wananyemelea hiyo haki yetu kama plot, wanatusumbulia, wananyakua, na serikali imekaa ikiangalia.